Mambo kama mazuri, nimemwona mzee baba Pila Bluetooth, mzee baba pasi data.
Wewe nabii upo na nani hapa pembeni yako?
Niko na iwe mvua iwe jua,
Iwe jua.
Mtumishi.
mtumishi wa Mungu.
Leo mmepiga pila gani kwanza nabii?
Baba, leo tumepiga Pila Bluetooth mzee baba. Pila Bluetooth pasi data. Ndio zile pale MB 75 zile chenga zile mzee baba. Umeelewa? Leo tumepiga hiyo ndio tisila Kisinda Master. Anakimbia kama upepo, anatisha kama njaa. Anapiga chenga mpaka sasa na misi. Ndio yule.
Lakini spidi yake tulioitarajia sio ile ya misimu ambayo alivyokuwepo hapa nchini.
Yu
Anafanya mazoezi, sio lazima akimbie kama ulivyomzoea.
le
Alikuwa anafanya mazoezi
Kwa ajili ya kujiandaa na nini?
kwa ajili ya kujiandaa na tarehe 8. Anataka aonyeshe vitu alivyonavyo tulivyovimisi.
Kwa tarehe 8 tutegemee ile spidi ya Duma.
Ndio. Na tarehe 8 wewe mwana Yanga njoo uwanjani, huna tiketi, mtafute Mwalimu Yanga atakupa tiketi. Tunachotaka sisi ni kuujaza uwanja, tunachotaka sisi ni ushindi tu.
Huyo mwalimu Yanga anatoa tiketi bure?
100.
Tiketi 100 zipo za bure. Wewe toka tu nyumbani, ya kwako ni nauli tu. Ukifika hapa uwanjani unapewa tiketi yako.
Unampata wapi huyo mwalimu Yanga?
Mwalimu Yanga atakuwepo geti D hapo mlangoni.
Sehemu gani? Sehemu gani? Lazima muambie vizuri watu waje.
Geti D mlangoni, Mwalimu Yanga atakuwepo, ana tiketi 100. Wewe mwana Yanga toka nyumbani na nauli yako. Ukifika uwanjani geti D uliza Mwalimu Yanga, utapata tiketi yako, utaingia uwanjani. Za kwako shangwe tu ukiingia uwanjani. Kisinda atakuwa anafanya yake, huku Mayele, huku Morrison. Yani tuna vitu vingi tarehe 8 kwenye
Hamna masharti yoyote, maana wengine lazima uvae jezi ndio upewe tiketi.
wewe ukishasema, yani hata kama ni Kolo akitaka tunampa, make hawana uwezo wa kuja kuangalia mechi zetu. Kwa hiyo tunawalipia tu, lazima tufanye msaada. Kwa hiyo wewe njoo kwenye kikao chetu tarehe 8 ushuhudie kikao cha wakubwa kinavyoendeshwa tarehe 8 hiyo. Usikae nyumbani.
Mwalimu, nyinyi mnajeuri sana, nyinyi hamumuogopi Ibenge nyinyi?
Jambo moja kitu kuliko wote mama amezungumza hapa, nimena tiketi 100. Kuna wadau wa Simba, wadau kutoka Canada, wadau kutoka mbalimbali wamenipa tiketi 100.
Wadau wa Simba mwataja.
Brother, kuna wadau wa Simba, kuna mtu wa Simba ambao ananikubali mwalimu Yanga. Amenipa tiketi 10 kutoka Canada, anaitwa Francis, si ndio? Kuna mdau wa Simba anaitwa Mwalimu Jacobo kutoka Njombe, amenipa tiketi 5, sawa? Kwa kuna wadau wengi wengi ambao wamesema tumaita kwenye kikao cha dharura tarehe 8. Yaani iwe mvua iwe jua, totoka kokote, toka Moshi, toka Kilimanjaro, si toka Tabora, toka wapi, njoo tarehe 8. Mimi wao nifuate DM Mwalimu Yanga na tiketi 100. Nitakupa tiketi kwa ajili ya kuingia uwanjani kwa sababu kuna kikao cha dharura na hii ni mechi kubwa. Tumeita kwa dharura. Kwa tufanye jambo letu tarehe 8, tumalize, ijulikane mwanaume ni nani na mkubwa ni nani. Si umeelewa?
Mumuogopi Ibenge nyinyi?
Ibenge tutamlazimisha aende shirikisho, mashindano ambayo amezoea kama Simba, kwa sababu Ibenge na Simba baba mmoja mama mmoja, wote makombe ya shirikisho, sio klabu bingwa. Tutamlazimisha atake asitake, ataenda shirikisho kwa sababu hana wachezaji wa kucheza klabu bingwa. Mimi na wachezaji wenye klabu bingwa.
Umemtaja Simba, mtamlazimisha naye aende shirikisho, wakati Simba tumeshazoea takriban misimu miwili hivi mitatu amefika hatua ya robo finali ya klabu bingwa, ukiachana na shirikisho ya msimu uliopita aliyofika. Vipi unasema yeye michuano yake ya shirikisho tu
Ngoja kwanza tuli hapa. Simba alienda mwaka 2020 alienda klabu bingwa, si ndio? Alienda klabu bingwa, si ndio?
chini ya Aussems?
Chini ya OSM, si ndio? Katika mwaka 2020 Simba alimtoa FC Platinum, si ndio hivyo? Unakumbuka? Alimpiga hapa goli 4-1. Mwaka 2020 unajua kulitokea nini duniani? 2019 na 20 mpaka 21 kutokea corona. Simba alienda kwa ajili ya corona, sio uwezo. Hakuwa hana uwezo kwenda klabu bingwa. Kwa maana yake sasa hivi watu watakutana na wanaume Diagoso, wanaume kweli kweli, atalazimishwa aende shirikisho kama msimu kama mwaka jana alivyotoa na Galaxy. Kwa kombe lake ni shirikisho, sio klabu bingwa. Klabu bingwa ili kombe ni la Yanga. Kwa bingwa maana yake ni la Yanga. Si maana yake tumejiandaa.
Lakini kipindi cha Aussems kulikuwa hakuna corona.
Brother, 2000 na au sasa tunazungumza 2018, si ndivyo? 18 tuulize. Simba mechi ya kwanza anacheza na Mabele Sasa hapa 4-1, anashinda kule 4 Mabane sasa, unakumbuka?
Mabane
Baadaye mechi ya pili akacheza na Nkana Red Devils kule 2-1, hapa akashinda 3-1, unakumbuka?
3-1. Nakumbuka.
Jiulize we, Nkana Red Devils na Al National nani subiri basi, subiri, haujajibu swali.
Lakini kwenye makundi pia akampiga AS Vita.
Nkana Red Devils na National Al, nani mwanaume?
National Ahli.
Yanga 2015 16 kwenda kwenda kabingwa tunatoa National Al 1-1, tunatolewa kwa kule 2-1, si ndio? Kwa Simba alienda katika kabingwa katika njia nyepesi kuliko timu yoyote. Subiri basi, subiri basi.
Lakini mwaka huu 2018 katika uwanja wa Mkapa alicheza na National Ahli akampiga baba.
Alienda, tunazungumza hatua ya Simba kuingia makundi. Hatuzungumzii hatua ya Simba hatua ya mwanzo. Nasema katika hatua ya pili Simba kuingia makundi alipita njia rahisi. Hatuzungumzii Simba katika hatua ya makundi, ndani ya makundi. Ndani ya makundi kwa alifanya the best. Lakini katika njia za kupiga hatua makundi hakupita njia ngumu. Ndio maana ukiniambia 2018 akupita njia ngumu, 2020 hapa alikuja hapa watu na vitambi vyao wakina Chikwende hakupita njia ngumu. Mwaka huu akipita katika kabingwa tutasema yes, Apita njia ngumu, tumeenda naye wote. Sawa? Ndio maana nakwambia Simba ya miaka hiyo minne haikuwa the best kulinganisha jinsi tunavyosema. Pamoja asante sana.
Kwa nyinyi ndio mnapita katika njia ngumu.
Tunazungumza, unazungumza huyu ni amecheza finali mbili za klabu bingwa. Amecheza nusu finali 4. Robo finali kacheza 3. Makundi ni nyumbani kwake mwaka jana kwa makundi kuna klabu bingwa. Sina na tunapita katika njia ngumu ambao tukipita tunasema yes, Yanga ndio kipimo tosha. Si umeelewa? Lakini natakiwa ukumbuke hawa wamecheza na Simba, hawa kucheza na Simba hawa kule Sudani.
Walicheza na
Walicheza na Simba, Simba kipa Mohamed Salim, namba 2 Zaeli Mwenda, namba 3 Gadiel Michael, namba 4 Nosor Kapama, namba 5 Inonga, si ndio? Namba 6 Banda. Simba brother, mimi sifuatilia mpira.
fuatilia.
Simba hiyo mbovu ikapewa goli 1-0. Mimi Simba hiyo nipangie. Yaani mimi bahati mbaya Simba sema Ahmed Salim namba 1, namba 2 nani yule tena ni Zele Mwenda, namba 3 Gadiel Michael, namba 4 ni Kenasor Kapama, namba 5 ni Inonga, namba 6 ni Kibanda. Na mtia hata 100. Simba yenye sako, yenye chama, yenye fili imepiga pira hapo na wakaomba mpira uishi na goli 2-1. Sembuse wale. Kama Simba mbovu nafunga goli 1. Sasa mimi ndo nitawashinda. Jana mchana watoto kule katika Kongo, watoto wa Don Bosco kapiga 3-1. Huyo ni timu. Hiyo nakwambia iwe mvua iwe jua, wapite kokote na washughulikie, sio chini ya goli 5 goli 4 hapa Taifa. Mtu ambaye anabisha na 100,000. Tusibishane kwa maneno, tuweke pesa ili watajifunze. Anabisha yoyote. Napiga chini ya goli 4, naweka 100,000, weka shilingi 50,000 kwa dada yake. Timu mbovu kama ile mimi nishindwe? Simba anapiga goli 1 hivi na timu mbovu ile mimi nishindwe? Mimi Simba nampiga kama ngoma. Na Kafu ako very clever. Kafu ana akili sana. Wameweka, wamemchukua Simba mshindi wa pili katika ligi ya timu Tanzania bara. Wakamchukua tena kule Diagosto mshindi wa pili. Yaani wamechukua vibonde kwa vibonde wakutane. Ili wakienda katika makundi makundi, unakutana na China Yali, unakutana na Tipe Mazi, unakutana na Yanga. Lazima kibonde awe Simba au Diagosto. Watu wajipige kama ngoma.
Kwani Simba na Mbeya City nani alikuwa kibonde?
Katika lini?
Katika ligi umesema mshindi wa pili huku, wakati Mbeya City alishika nafasi, Mbeya kwanza alishika nafasi ya mwisho kabisa kwenye ligi.
Unashinda kuelewa, nakwambia hivi kibonde maana yake ni nini? Kibonde anakutana na nani?
Yaani kibonde ni mtu gani?
Kibonde ambayo unamdunda kama ngoma. Ukiweka Yanga na Simba nani kibonde? Kibonde ni Simba. Yaani ndio Simba ndio timu ambayo nimefunga duniani mara nyingi kuliko timu yoyote. Simba ndio timu ambayo imefunga magoli mengi. Simba tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 1968 kipindi kile inaitwa Queens. Pale nimepiga goli 9-1. Sijui anajua. Si huyu ajui, huyu ni Simba, huyu ni Simba, mfuata muulize hapa.
Nani huyo? Eti unajua?
Muulize Simba. Simba alisema mwaka gani?
Hiyo anaongea yeye. Hiyo anaongea yeye.
Muulize Simba alisema mwaka gani?
Hiyo anaongea yeye.
Blaza nampa promotion. Akinitajia majina matano ya Simba anachukua shilingi 10,000 hapa anaondoka yake. Huyu ni Simba, mimi ni Yanga.
Mimi hela mimi ninayo.
Nimesema hivi, nimekwambia huyu sio chukua langu.
Siwezi kuchukua hela yako.
Nampa promotion.
Mueleweshe kwanza vizuri au mtaje majina matano ya Simba vipi?
Namwambia hivi, majina matano ya Simba. Simba mwaka 30 mwaka 36 aliitwa jina gani?
Simba wa Tarangire au Simba wa Mikumi au?
Mwaka 48 aliitwa jina gani? Mwaka 56 jina gani? Mwaka 70 jina gani? Achukue 10,000 nampa sadaka.
Ah, hayo unaongea, mimi mwenyewe hela ninayo.
Ajui Simba.
Mimi ninayo.
Hebu wewe mtajie, mfundishe kwanza, mfundishe.
Kuda dadake.
Au wapi?
Simba mwaka 1936 inaitwa Queens. Kuda dadake.
Sawa.
Mwaka 1948 inaitwa Eagles.
Sawa.
Mwaka 56 ilitwa Sunderland.
Sawa.
Mwaka 77 ikaitwa Simba Sports Club. Ndio majezi ya Simba zile za zamani kutoka mwaka 77, si ndio? Hayo ni majina matano. Kwa Simba inaitwa Queens. Kwa maana yake wana Queens wameona nani na King? Nani King katika hii nchi? Kuda dadake. Simba ni Queens, malkia, lazima una king ambao ni Yanga ni mfalme. Kwa maana yake hao ni malkia, si mfalme. Ndio maana kwambia tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 1968 piga goli 9-1 kama tumewakodi. Kuda dadake. Hii ndio Yanga ambayo leo Yanga ambayo Aziz Ki yuko benchi, Duka Pe Jesus Morocco yuko benchi, umemuona pale Fundi Bigirimana yuko benchi, Aucho kaingia. Wamepigwa kama ngoma hao.
Na Morrison hayupo.
Tuko katika operation unbeaten, operation ya sensa. Kila kijiji, kila kata tunamhesabu. Tumeanza uyapa, tunaanza uyapa, anakuja Mwarabu wa Sudani, anakuja Simba, tunawadunda kama ngoma. Hakuna ambaye tutamnuka katika kaya, tutamhesabu. Wana timu gani blaza? Miko jana ni keki na mdunda yenye fili yenye chama moto yenye sako nimemdunda sembuse cha jana kile. Jana timu ndogo, timu chipukizi imecheza, leo bingwa wa nchi, mabingwa wa nchi wamecheza na timu kubwa Azam nayo inacheza. Yaani timu chipukizi imecheza jana, leo wakubwa wamecheza leo. Hii ndio Yanga ya peponi, Yanga GSM.
Shukrani sana.
Iwe mvua na tiketi 100, nitafute tiketi 100 tarehe 8.
Iwe jua.
Na tiketi 100 nimepewa na wadau mbalimbali.
Mwambie na mtani wako.
Mtani na tiketi 100 nimepewa na wadau kutoka mbalimbali. Tumeita kwenye kikao cha dharura. Tarehe 8 tuna jambo la kitaifa, uwe Simba uwe Yanga. Nifuate DM Mwalimu Yanga na blaza.
Kama mtani wako basi muahidi kumpa tiketi.
Tarehe 8 chukua namba yangu nakupa tiketi kama mtani wangu. Sio kama una hela. Unayo hela kama mtani.
Simu yangu mimi zima chaji, labda nikutajia kwangu.
Asante. Nampa tiketi.
Akitaka mashabiki hata 10 wa Simba nawapa tiketi. Na tiketi 100. Wadau mbalimbali wametoka, una dawa Simba amenichangia, kuna dawa nyingine.
Mtajie namba.
Taja namba 068 22 66.
068 22 66 4
Taja.
4 tayari 79.
Mbona zimezidi brother?
Haijazidi Abdurazak.
068 26 basi.
Zimetimia hizo bro.
Sawa, naziona zime.
Na imezima hapo.
Anaitwa Abdulrazak, si ndivyo?
Yeah.
Brother, nitakupigia simu, nitakupa tiketi yako na nyinyi mtakuwa mashahidi, nitampa. Hata kama mashabiki watano wa Simba mje, tumeleta kwenye kikao cha dharura. Iwe mvua iwe jua, toka sehemu yoyote nampa tiketi.
Kwanza ngoja umesema kwamba unashinda Jumamosi.
Brother hivi
Jumamosi amesema chini ya goli
Shinda goli 4-1. 4.
4. Brother, Ibenge.
akishinda, amesema chini ya goli 4. Sishabiki mpira mimi. Sishabiki.
Unaenda kufanya nini?
Sishabiki tena mpira.
Unashabikia nini? Utashabikia
Bora nikalime. Ashinde hapa goli 4. Alime goli nani ashinde goli 4 hapa? Mimi naenda kulima. Sishabiki tena mpira.
wapi? Unaenda kijiji gani hapo?
Hata Morogoro nitaenda kulima mpunga huko.
Unaenda nyumbani Morogoro, Dar es Salaam bye bye.
Ah, mimi sio mtu wa Morogoro shehe.
Kwa Dar es Salaam unahama.
Sisi kwetu ni Mtwara.
Kwa unaenda Mtwara, unahama Dar es Salaam.
Ah, nitaenda Morogoro.
Kwa nini usiende Mtwara?
Ah, mimi nitaenda Morogoro.
Kwa nini usiende Mtwara?
Yaani kwa Yanga hii tulivyoona leo ikashinda hapo goli 4. I say bro, utakuwa so mpira.
Mazoezi ya leo.
Utakuwa so mpira.
Umesikia brother? Brother, umesikia brother?
Yaani utakuwa so mpira.
Umesikia? Huyu amezungumza kitu kizuri. Kwa Yanga ile ambayo imecheza leo ndio imempiga Simba goli 2-1. Kwa Yanga ile ambayo imecheza ndio imechukua ngao ya jamii. Kwa Yanga ile imecheza imempiga Simba kama ngoma. Kwa Yanga ile imecheza ndio CAF inatambua kama timu kubwa sasa barani Afrika ni Yanga. Imeshinda goli 9, timu zingine hajafika.
Mheshimiwa.
Hakuna National Ally, hakuna Simba, hakuna Wydad.
Mheshimiwa.
Timu kubwa manake ni Yanga. Kwa Yanga ile ambayo imesajili mchezaji MVP kutoka Ivory Coast.
Sawa.
Yanga ile ambayo ina MVP kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Yanga ile ambayo ina goalkeeper ambaye amecheza kombe la dunia. Yanga ile imetoa na mchezaji ambaye ana medali 2 za CAF ambazo za shirikisho. Yanga ile ambayo una Shabani Juma ambaye anamwaga maji kama meneja Dawasco anazoa mwenyewe. Una Yanga ile ya Joyce Lomalisa mzee baba. Yanga ile.